Tapeli wa mapenzi kamlaghai binti yetu.
Mapenzi. Na mpaka mamake kamlaghai.
Mtoto wenu ndio mapenzi, ni tapeli wa mapenzi.
Sasa mtoto huyo, mtoto huyo.
Sababu mtoto wenu alikuwa na pesa, kwa nini aje mfuate mwanangu maskini?
Balaa hiyo. Hebu uko bana wewe.
Kwa nini amefuata mwanangu maskini?
Hamjielewi wote na mwanao, hamjielewi wote.
Mapenzi sio ya kuyaingilia.
Wote nachanganya wote.
Mwanangu ndio nawaambiaje?
Mtakalolitaka mlifanya hapa kwa hapa mbele.
Mwanangu ni sukari.
Nini? Muondoke wewe.
Nenda.
Wewe
Mimi si mwanao.
Msigombane jamani, tafadhali.
kaa chini hapa, kaa chini.
Kaka, kaa.
Kaa hapo.
Mimi mwenyewe ni
Nimekuita mimi.
Naomba ukae hapo.
mwanamke nitakupiga. Mimi ni mwanamke nitakupiga.
Kaa hapo basi kaka chini.
Aka
Usisababishe.
Kaa hapo.
sasa si unamwona mwanao?
Sio rahisi kumpiga mwanangu, niko hapa sio rahisi.
Si unamwona mwanao, si unamwona mwanao, si unamwona mwanao alivyokuwa hana adabu,
Mimi naomba tuondoke mama.
Mimi ndio mamako aliyekuita, naomba ukae hapo.
anasumbua wewe.
Nitajua mbivu na mbichi leo.
Kuwa na adabu basi. Hebu kuwa na adabu basi.
Tusumbue mtu mmoja, tusumbue sisi.
Yaani msije mkaangalia mkakuta mtoto wenu ndio mwenye shida.
Tusumbue mama yako, sio watu wote unaoona unawaingilia wote, unaona kwamba wewe wote ni kama mama yako aliyekuzaa.
Hey. Nakwambia dada, ndio nakwambiaje, mwanangu nimemzaa kama ulivyomzaa wewe.
Tapeli mkubwa, unalia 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 nini?
Hey.
Unalia nini?
Pole sana dada. Hapa utakuja kulia kati ya mimi na wewe.
Hakuna anayelia.
Haya.
Nani alie? Mimi nilie na pesa zangu nilie?
Sikutishi, nakwambia pesa sio shida.
Mimi nina pesa dada.
Nakwambia hiyo pesa yako, na mimi ndio maskini, lakini ndio amekuja mwanao na pesa zako.
Hebu kaa huko na maskini wako na mwanao bwana. Sijui mliloga, sijui mmefanya nini.
Akuloge nani?
Mchawi mkubwa wewe, ni mchawi wewe.
Hatuna shida. Mimi ni mchawi, ndio nimemfanyisha mwanao.
Ndio maana ukampa mwanao akaja akamlaghai mwanangu mimi.
Ulijuaje kama ni mchawi kama sio wewe mchawi?
Wewe mchawi wewe.
Njia yetu ni moja.
Atamkubalije mtu kama huyu mimi wewe?
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Ni kweli ameondoka wiki mbili, amekuja wiki mbili,
Hapana. Ni zaidi ya wiki 3 tunakwenda kwenye mwezi sasa, kama alivyosema mke wangu hapo.
si ndio mama? Ni mwezi sasa hivi.
Ni mwezi mzima sasa hivi mume wangu.
Kwa maana yake mama amekudanganya huyo David.
Ndio nasema amenidanganya, lakini bado na mimi nina kizungumkuti kati ya wenzangu. Mama anasema ana mwezi, baba anasema na wiki 3. Kwa hiyo hapo ndo maana anasema sijajua mkweli ni nani kati ya mwanangu na wenzangu.
Kingine hawa wazazi wamezungumza swala zima la wao hawahitaji na hawaridhii mtoto wao kuendelea kuishi na mwanao. Wewe hilo unalisemeaje kwa upande wako?
Mimi kwa kweli mkwe wangu nampenda na mwanangu nampenda. Kuto kufarakana, David ndiye atakayejua. Ila mimi siwezi kusema mimi ndo nafarakana. Hata wao wale ni mtoto wao na mimi ni mtoto wangu. Maana sababu wao wamezaa, yuko kwangu, mimi ni mtoto wangu. Sawa? Lakini siwezi kusema moja kwa moja na mimi simuhitaji. Mimi mkwe wangu nampenda mpaka kesho. Tena nampenda haswa. Na mwanangu nampenda. Ila sasa msema ukweli ni Daudi. Ndo atakaye kuja kusema ukweli. Kama mimi mke wangu ndo simtaki kuanzia leo au sijui ndo tutaendelea. Mimi ninachokiona bora tufanye tu utafiti wa kumtafuta Daudi aje hapa tujue mwafaka ni nini.
Wewe lazima umpende yule mkwe wako.
Zungumza tu mama.
Si anakupa vitu vinono? Lazima umpende, huwezi kumkataa. Lakini ukumbuke mwanao wewe ana matatizo makubwa sana. Shida kubwa tulivyoelezwa na binti yetu, katueleza shida za mwanao. Sawa, kila mzazi anamwamini mtoto wake, lakini ningeomba si watakuwepo, mwanao si atakuwepo, mwite mwanao na sisi tutamleta mtoto wetu hapa, tuzungumze hivi kwa hivi, tusikilize pande zote kwako wewe, tusianze tu kupingana sisi wazazi.
Mama wewe, ni kweli kuna vitu vinono unanufaika au umelamba asali kwa binti yao kwamba labda anakuhudumia au anakupa pesa ndio maana unampenda?
Mimi binti nampenda kutokana moyoni mwangu. Nimempenda kwa kuwa ni mkwe wangu. Mimi na watoto hawa wawili wa kiume watupu. Kwa hiyo alivyokuja wa kike nikasema ewala, nimepata mtoto. Lakini kusema mimi kuna vitu nakula vya binti, hayo ni maaba yao. Lakini mimi najitafutia kama ninavyosema, nenda nikauze miogo, nikauze nyanya ili nilete nyumbani nipate kipato changu.
Sasa mzee, kwa unavyodhani tatizo ni la nani kwenye hii ndoa? Ni binti yenu au kijana wake mama hapo?
Binti yetu hana tatizo lolote. Tatizo liko kwa huyo kijana anayejiita Daudi mara David. Naona Ndio maana hata majina anakuwa na majina mawili. Unajua ukiwa na majina mawili inaonekana moja kwa moja una matatizo. Unaona? Kwa hiyo ingekuwa kama vizuri zaidi huyo kijana aweze kuja hapa, naona, na tuyazungumze, na tutakapotoka hapa na kwenye nyumba yangu kule Mbezi Beach asiweze kufika. Naona hilo ndio ninalotaka kuliongea mimi mbele yake akiwepo.
Mama, kwenye hii ndoa ambayo sasa hivi ina mgogoro, unahisi tatizo ni la nani? Ni la mwanao au ni la kijana wake mama hapa?
Tatizo liko kwa kijana wake huyo hapa, kwa sababu yeye kwanza analelewa, jambo la kwanza. Kwa hiyo shida kubwa hiyo ya kumlea kijana. Mtoto wetu sisi anatoa pesa, anaenda anampa yule kijana, yule kijana naye anatafuta wanawake wengine. Unaona? Sasa yule mtoto wetu tena akarudi nyuma tena, oh, mimi nachitiwa na mume wangu, mtoto wetu sisi.
Mwanenu. Kwa hiyo unamwamini kwa hilo kwamba kweli anachitiwa?
Tumeshaona vitu vingi, vigezo vingi tumeona kabisa.
Vya kwamba anachitiwa. Na una mzee pia unaamini anayosema mama?
Mimi naamini sana, mpaka nakuta mpaka message za wasichana, si mmoja, si wawili, si watatu, yani ni wengi tu.
Ndio.
Naona anafanya utetezi ambao hauna tamaana. Naona mimi ningeomba kama tulivyokuja kulileta swala letu hapa mezani, naomba lisiishie hapa, liendelee kufanya kuita mmoja baada ya mwingine, tuweze kujua binti yetu tunabaki naye salama bila matatizo yoyote.
Ndio.
Mama, nadhani umewasikia wazazi wenzako wamedai kwamba mgogoro wa hii ndoa changamoto ni mwanao, wanaamini anamchiti mke wake, hajatulia na vitu kama hivyo. Nadhani wewe mwenyewe umesikia kwa masikio yako. Wewe unaamini changamoto ya hii ndoa ni nani?
Yaani mimi naamini kwamba changamoto naweza nikasema, sababu mimi siwezi nikajua kwenye mapenzi. Naweza nikasema ni mwanangu au mkwe wangu, sababu siwezi nikashikia kidedea. Mimi ni mzazi. Tutakavyowaita hapa ndio itakapojulikana mbivu na mbichi. Mimi ni mzazi, siwezi nikaingilia kwenye ndoa ya watoto wangu.
Kwa maana yake huwezi mention nani ni changamoto.
Hapo siwezi kujua ni nani.
Mzee, unaamini changamoto ni mwanao?
Mimi changamoto ni huyo David. Lakini sio mwanangu. Naona. Lakini baada tumeazimia kwamba tuwaite, basi naomba tuje tuwaite hapa tuweze kujua mmoja baada ya mwingine.
Mama, changamoto unahisi ni mwanao?
Changamoto sio mwanangu, kwa sababu kishanionyesha vigezo vyote vya yule mwanamume anavyofanya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba mwanangu ana changamoto, hapana. Kama angekuwa hajanionyesha ningesema kuna changamoto, lakini amenionyesha vigezo vile vyote vya yule mwanamume anavyomtesa.
Na hilo swala kwamba mwanao analelewa limekaaje? Hana ajira au yani labda tuweke wazi na hiyo pia.
Mimi mwanangu shughuli zake zote ni kuuza nyanya. Ana kigenge chake, anauza nyanya pale, vitunguu, karoti, kila kitu.
Na umesema umemsomesha mpaka chuo kikuu.
Nimemsomesha mpaka chuo kikuu kwa biashara yangu hiyo ya miogo. Lakini kwa kuwa wao wanasema kwamba mtoto wao hawezi kuolewa na mtu wa hali ya chini, penzi haliwezi kuingiliwa na penzi haliingiliwagi na mzazi hata siku moja. Hiyo naamini hivyo. Hata kama wanasema kwamba mtoto wao mwanangu amemshiti, wameona hizo message, wewe ukiwa mzazi unaamini vipi zile message? Na wewe ni mzazi. Ndio maana nikasema waitwe.
Mtazamaji, wazazi wa binti, umesema baba binti anaitwa?
Anaitwa Najma Maulidi Buzuka.
Wazazi wa binti Najma wanadai mtoto wao ana tatizo. Mtoto wao ni msomi wa nje ya nchi, lakini pia amelelewa vizuri. Changamoto ni mtoto wa mama hapa ambaye anaitwa Daudi au David, kuwa ana tabia fulani ambazo hazieleweki. Lakini mama yeye amedai kwa upande wake yeye hawezi kumhukumu yoyote kwa sababu mambo ya mapenzi hawezi jua changamoto ni nini. Mimi naitwa Top Content Creator na hapa ni maabara ya mahusiano. Mimi ninachoshauri sasa, mnaonaje sasa tungejaribu kutafuta changamoto ni ya nani, lakini kwa watu wote.
Sawa kabisa, mimi ndio hicho ninachotaka.
Unahisi tuanze na nani?
Tuanze na huyo David.
Kwa nini umesema tuanze na David?
Kwa sababu ndio kikwazo kikubwa cha kumfanya binti yangu atoke kwenye nyumba yangu huko aje kurudi nyumbani kwangu mimi na kumwacha yeye aendelee kuishi kwenye nyumba yangu mimi pasipo kuwepo na yule binti wangu.
Mama, tuanze na yupi kwa upande wako?
Tuanze na David kwa sababu si ndio mwenye changamoto. Kwa hiyo tumwanze huyo huyo aje hapa.
Mwenye changamoto gani mama?
David ana changamoto ambazo anamtesa mtoto wetu, si ndio? Kwa hiyo tunamtaka yeye aje hapa. Ehe. Kwa hiyo atakapokuja hapa na binti yetu tutamuita, atakuja na yeye.
Mama, unahisi tuanze na nani kujua changamoto yake?
Mimi bwana, kwa kuwa mwanangu ndo mwenye hizo shutuma kwamba ni mkorofi, mimi naomba, ndio maana nikasema toka mwanzo, naomba mwanangu David aitwe hapa ili tuanze na David.
Sawa, basi ni kuombe umpigie afike hapa. Si tunaweza tukampata akafika hapa.
Tunaweza tukampata.
Mtazamaji anapigiwa David, afike hapa maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi. Lengo letu tujue tatizo ni la nani. Tatizo ni la David au tatizo ni la mke wake, tutajua hapa. Naomba mpigie hapa mama, mweke loudspeaker afike hapa maabara ya mahusiano. Akifika pale Sinza kwa Lemi pale itakuwa rahisi kufika hapa. Bana, mama anatafuta namba ya mwanae ampigie afike hapa maabara ya mahusiano. Kwa mama ni changamoto kubwa hiyo kijana.
Ah, changamoto sana. Lakini tutajua hapa hapa.
Kwa maana yake mabaya yake leo yatakuwa wazi.
Ah, mamake leo atakuwa wazi kabisa na changamoto ya mwanae.
Mabaya yake leo, mabaya yote yatakuwa wazi.
Tutajua tu.
Mimi ninachokiombea kikubwa zaidi, aitwe hapa, mabaya yake na imani yatakuwa wazi yote. Naona. Na asisogeleane kabisa na binti yangu kabisa. Sihitaji tena.
Hauhitaji kabisa.
Simuhitaji.
Tunahitaji sisi.
Naona simuhitaji kabisa.
Kwa naamini mabaya yake tutavumbua hapa.
Yote tayavumbua yote hapa.
Naomba weka loudspeaker. Naomba weka loudspeaker.
Halo?
Mama, habari?
Safi za kwako Devi?
Salama, shikamoo.
Marahaba za huko?
Ah, Mungu mwema, sijui wewe.
Mi mzima. Sasa uje huku Sinza kuna shida mara moja, ufanye haraka.
Mama, Sinza tena? Kuna nini Sinza?
Nimekwambia kwamba kuna shida, usitake kujua kwamba kuna nini. Nimekwambia njoo, kuna shida. Mimi si mamako.
Sawa.
Eh?
Sawa. Sinza sehemu gani?
Sinza hapa kwa Lemi.
Sinza kwa Lemi.
Ukifika hapo, ukishashuka hapo utanipigia.
Ukishashuka nitakupigia. Lakini kwema mama.
Ni kwema tu mwanangu.
Sawa, sawa.
Haya, fanya fasta basi. Haya.
Ah, sawa. Amesema anakuja.
Ndio.
Mzee
Amesema anakuja sasa hivi. Sio tukae mpaka usiku hapa.
Tunamsubiri.
Anakuja sasa hivi.
Na amesema yuko wapi?
Oh, asitusumbue hapa.
Yuko stendi.
Na akichelewa atakuja kunitambua hapa.
Hapana.
Kweli kabisa.
Anakuja sasa hivi.
Anakuja mzee wangu, amesema hapa anakuja.
Na toka asubuhi tuko hapa sisi.
Hakuna.
Wewe mwenyewe umekuja kujivuta vuta.
Yaani huyu mama, huyu mama anavyomtetea kijana wake.
Naona? Haya, mtoto naye atakujaje sasa?
Anamtetea.
Ajui vijana sasa hivi ovyo ovyo ovyo.
Wewe fanya utetezi tu wa mtoto wako.
Ah.
Mimi jamani, sio kwamba namtetea mwanangu.
Oh.
Vijana sasa hivi ovyo sana.
Mimi simtetei.
Ah.
Na ndio maana nimempigia simu anakuja. Tukianza kusema habari ya kusema tunamtetea, mimi pia naweza nikasema nyinyi na nyinyi mnamtetea mtoto wenu.
Ndio hivyo tunavyosema kwamba asichelewe.
Kwa hiyo hapa tunakwenda haki bini haki. Mwanangu
Kwa nini?
Maanake sisi anatuweka
atakuja.
Kwa nini amekuuliza mama kwema huko?
hapa, tuko hapa.
Kwema huko?
Anauliza anajua nini?
Kwa sababu anajua alichokitanguliza ni kitu gani.
Hii ofisi anaifahamu, ndio maana akauliza.
Lazima aulize kwamba ni kwema.
Hey.
Hapafahamu bana. Sawa mtazamaji, tunasubiri David afike, tutaendelea.
Tayari, maana nilikuwa nimetoka kidogo.
Mimi nimeshafika hapa, napiga simu naona ndio hivyo, mara inatumika mara ipokei.
Ah. Sawa, basi ingia ndani hapo. Kuna hiyo nyumba kwenye mnara umeiona?
Mimi ndo nipo hapa kwenye mnara naangalia kwa hapa, naona kuna mbele kuna nyumba ina geti jeusi.
Ehe, hapo hapo sasa ingia ndani.
Ingie ndani. Haya, ngoja niingie.
Ah, ingia.
Karibu, karibu. Ni huko kaka, karibu sana. Karibu kaka. Karibu sana. Karibu. Karibu kaka. Mbona kama una wasiwasi?
Mama,
Ingia.
hii nini? Kwa mtoto toa kwanza, toa.
Sasa si maiki kaka. Sasa una wasiwasi wa nini ikiwa mama yako yuko pale na yeye ndo amekuita? Karibu, karibu sana. Mbona kama ana wasiwasi sana?
Mbona sikuelewi baba?
Sasa mbona unakaa hapa? Sehemu ya kukaa si ipo.
Hapo si unakaa wewe?
Eh? Ah, wewe kaa. Au unaogopa kaa na mzee? Basi sawa. Mama simama, mama simama samani. Mzee naomba kae hapa samani. Mama naomba kae hapa. Baba kaa hapa kaka. Karibu sana, karibu. Kuwa na amani. Habari yako kaka?
Salama, vipi hali?
Salama?
Salama. Mama, kuna nini?
Usiwe na wasiwasi, ngoja. Kwani una wasiwasi kaka?
Sina wasiwasi, ila nahitaji kujua.
Sawa. Mama hapa unafahamu?
Ni mama yangu
Mzazi kabisa.
mzazi kabisa.
Mama hapa unafahamu?
Namfahamu.
Ni nani yako?
Mama mkwe wangu.
Mzee hapa unamfahamu?
Namfahamu.
Ni nani?
Baba mkwe wangu.
Tumewahi kuonana mimi nawe wapi? Tumewahi kuonana mimi nawe wapi? Wako wanasema unanifahamu. Eh? Baba mkwe wako kivipi? Eh? Umeleta posa kwa mwanangu mimi wewe? Mpaka uniite baba mkwe? Afu naomba ujiangalie sana, unasikia kijana? Takudaka sasa hivi. Unanisikia?
Kwani unamchelewesha nini?
Ongea. Wewe
Unamchelewesha nini?
Mzee unanikosea.
Hebu mpige bwana.
Tafadhali mzee usifanye hivyo.
Na mtu katuharibia mtoto wetu alafu wewe unakubali tu unamwangalia.
nakupiga sasa hivi. Sema nipe baba mkwe mimi kwa vipi?
Jamani, hapa tunakuja kwenye maelewano
Ah.
Eh?
jamani.
Hakuna maelewano ya aina yoyote.
Hapana,
Hapo kijana unadharau sana wewe.
Yapi? Yapi?
wewe ni mzazi mwenzangu.
Ya mtoto anakudanganya na wewe mama mtu unakubali tu.
Hapana, sikilize.
Ah ah. Ah.
Mzee, sasa
Mambo gani haya?
Sasa yeye anatujua sisi.
Eh?
mzee wangu samahani lakini.
Anasema anatujua, anatujulia wapi huyu? Unatujua sisi, umetuona wapi? Wapi? Tapeli mkubwa wewe,
Ongea ukiona wapi?
Mama, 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 mama.
unatapeli, unamtapeli mpaka mama yako. Hata mama yako unamtapeli, mama yako mno aliyekuzaa miezi 9 kakaa amekaa tumboni.
Baba. Hapo wewe kijana wewe.
Hivi wewe vipi wewe?
Wewe.
Jamani.
Eti namjua, namjua, unamjua nani?
Eh? Basi samahani, sasa
Nani unamjua?
Ni bora
mnamnyoshea
Simjui.
ungesema siwafahamu.
vidole.
Eh.
Ni bora angesema
Tukakusikiliza. Ni bora ungesema siwafahamu.
Eh.
Tukakusikiliza.
Tena najitia kabisa baba, umefika lini kwetu? Umefika lini?
Wewe unapajua nyumbani kwangu mimi wewe?
Sasa kama hatukujui sisi.
Mnamkataa hivi hivi mwanangu.
Tunamkataa, hatumjui.
Ha.
Wewe mama yake anakudanganya, ataachaje kudanganya hapa kwenye hadhara ya watu?
Asiseme kabisa kama anatujua sisi. Asiseme kabisa. Wewe kijana, nakuonyesha kidole hiki.
Ataachaje kujua?
Jiangalie sana.
Usimcheleweshe tu, mfundishe huyu mtoto wa mtaani huyu.
Nakudandia sasa hivi.
usifanye hivyo mzee.
Mwanangu sio mtoto wa mtaani jamani, samahani.
Mtoto wa mtaani huyu. Mbona ana majina mawili?
Mwanangu sio mtoto wa mtaani. Mtoto huyu nimebeba mimba
Mbona ana majina mawili?
Mara
miezi 9 dada.
Mara
David, mara Daudi.
Kama ulivyobeba wewe majina, hayo majina sio shida.
David, mara Daudi, mama mtu huelewi chochote kile mama. Ah.
David Kiingereza, Daudi Kiswahili.
Mama wapi ndugu yangu, umesomea wapi?
Yaani iko hivyo nikwambie.
Tujue jina moja.
Hapo pia niposoma chini ya mwembe, lakini nimesoma dada.
Haya basi tujue la Kiingereza moja.
Msifanye namna hiyo.
Hakuna kitu kama hicho, hata kumtetea mharibifu huyu mwanao.
Yaani ngoja nikwambie, mwanamke mwenzangu, hapa tukae tuyashuhishe, lakini utakuja kujisikia aibu hapa.
Ah. Unachelewa nini mume wangu? Piga huyo. Amemharibu mtoto wetu mpaka sasa hivi ni mjamzito.
Amemharibu na nini?
Kijana.
Sasa mama amemwajiribu vipi?
Mjinga huyu.
Ni mke wake ndoa umesema?
Mke wake wa ndoa, ndoa ipi? Hatuijui sisi hiyo ndoa. Hatuijui kabisa sisi hiyo ndoa.
Kwamba ni ndoa. Kwa nini umesema ndoa na huku huijui?
Hatuijui. Hatuijui hiyo ndoa.
Kuna mshenga alimleta wewe, ulimleta mshenga kuja nyumbani hapo?
Ndoa gani?
Ulimleta mshenga kuja nyumbani?
Wapi ameleta mshenga huyo?
Eh? Si unaona nyama alivyonyamaza kimya?
Nataka kutuchezea tu akili.
Anajua alichokifanya.
Unamchezea mamako mpaka na watu wengine unawachezea. Chezea huyo yule mamako, sio utuchezee watu wote kile unayemuona.
Sisi hatuna akili sisi yetu.
Hatutaki kitu kama hicho, hakuna. Mchezee mamako huyo huyo uliyemzoea.
Naomba hili swala tukusikilize.
Mama, mama.
Mama, mama nani huko?
Okay, mama, mimi umeniita nimekuja kufanya nini hapa?
Yeah.
Yaani ulichoniitia hapa nini mama?
Mwanangu, nilichokuitia mimi hapa, nimeitwa hapa. Solution ndio hiyo, tunataka tuelewe kati ya wewe, maana wenzangu wanasema wewe una matatizo. Kwa hiyo hapa nataka nijue matatizo yako leo kati ya wewe na mwenzio. Nataka nielewe hapa.
Tapeli mwanao, atakueleshaje?
Ni tapeli, ni tapeli.
Haijalishi mwanangu kitapeli.
Sana,
Yaani
Tapeli
tapeli mno.
sasa ni tapeli.
tena tapeli wa mapenzi.
Anamdanganya mapenzi.
Tapeli wa mapenzi kamlagai binti yetu.
Mtoto
Na mpaka mamake kamlaghai.
Mtoto wenu ndio mapenzi, ni tapeli wa mapenzi.
Sasa mtoto huyo, mtoto huyo, balaa hiyo.
Sababu mtoto wenu alikuwa na pesa, kwa nini haja mfuate mwanangu maskini?
Hebu uko bwana wewe, hamjelewi wote na mwanao, hamjelewi wote wote, na achanganya wote.
Eh? Kwa nini amefuata mwanangu maskini? Mapenzi sio ya kuyaingilia. Mwanangu ndo nawaambiaje?
Mtakalolitaka mlifanya hapa, fanyeni hapa mbele.
Mwanangu ni sukari.
Nini? Mwondoke wewe,
Mimi si mwanao.
Gombane jamani, tafadhali. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.